Haleluya! Hatuwezi wenyewe wapendwa, nguvu zinatoka kwa Yesu mwana wa Mungu. Hivyo kama una nguvu mtukuze, ukiweza kumchezea mchezee, maana ni wakati tumekirimiwa. Haleluya!
Haleluya.
Wacha tumtukuze, tucheze. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kweli mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, imba mimi.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Hakika anatupenda, anajali maisha yetu. Si bure kukuleta katika neno la leo. Tukuze Mungu wa mwanzilishi pendo.
Shangwe na vigelegele wote. Hakika nalipeleleza neno la Bwana lina uzima kabisa. Limetukusanya siku ya leo. Hey! Haleluya. Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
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 Nipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana lina nguvu.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nipeleleza neno la Bwana linabariki.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana linabariki.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uwezo.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uwezo.
Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima.
Asante Yesu kwa uzima. Wacha Mungu akaweze kumimina Roho wake kwa watu wake. Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina baraka zako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina kazi zako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Umimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Vigelegele kwa Yesu.
Lakini mwongofu akeshaye, hata vita vikaja ametulia.
But a vigilant, when battles come, he'll be settled.
Hata vita vikaja ametulia.
Even if fights come, he'll be settled.
Angoje vita vimekuja ndo anatapatapa.
He doesn't wait for battles and wander around.
Maana hata ana afya yake, yeye anakesha kutubu dhambi
Because when he's well, he is watchful to repent sin in his own heart.
ndani ya moyo wake. Si yule angojaye shida ndio anatafuta mashauri yako wapi.
Not one waiting for the problems, then he's seeking for counseling to do.
Hata ana afya, ana amani, anakufanikiwa, yeye anakesha kutenda mapenzi ya Mungu.
When he's very much okay with peace and prosperity, he is watchful, doing the will of God.
Utaona na dhiki ikija, hana kazi ngumu,
You'll see when tribulations come, he doesn't have a hard task to do, because in his heart, he feels he's safe.
maana moyoni mwake anajihisi yuko salama.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ni Mkristo akeshaye,
Because there's a Christian who is watchful.
anakesha kutenda la Mungu.
He is watchful, doing that of God, loving brethren, following peace with everyone,
Linasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kuhesabu watu wote bora, kuwapa watu wote haki zao, stahilie hofu hofu, stahilie heshima heshima, stahilie kodi kodi.
esteeming all to be worth, rendering all their dues, one deserving fear, fear, one deserving honor, honor, one deserving tribute, tribute.
Ndio vita vilipokuja
That's why when battles came
katika maisha ya Ayubu,
in Job's life,
hakuhangaika.
he didn't wander around.
Kweli aliomba, siku nilipozaliwa na ishikwe na giza, nuru isiwe katika siku hiyo, lakini moyoni ana amani.
Truly he prayed, a day I was born, let darkness fill that day, light never to be seen in that day. But in his heart he had peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hakumtenda Mungu dhambi, maana alikuwa mtu akeshaye,
That's why he didn't commit sin against God, because he was a vigilant member.
kumtenda Mungu dhambi, maana moyoni mwake alikuwa Mkristo akeshaye.
He didn't commit sin against God, because in his heart, he was a Christian who is watchful and vigilant.
Hata vita vimekuja, nasema
When battles came around him, he said,
Bwana amenipa, amechukua, jina lake litukuzwe.
the Lord has provided and taken away. Let his name be glorified.
Moyoni akawa na amani kuachia Bwana,
In his heart, he had peace, dedicating to the Lord, knowing I can't save.
akijua mimi siwezi kuokoa. Amenipa watoto leo, amechukua.
He has given me the children today, he has taken them.
Alinipa utajiri leo, wote umeenda.
He gave me the riches today, it has gone away, everything.
Jina lake litukuzwe.
May his name be glorified.
Amani hiyo, amani hiyo, amani hiyo ikamfanya apendeze Mungu.
That peace, and that peace, that peace made him to please God.
Lakini si vita vimekuja ndio unatapatapa huku na huku na huku, hata hujui uanzie wapi.
But when battles come, then you wander around and wandering around. You don't know where to start from, because you're a Christian who is not watchful,
Maana Mkristo usiyekesha kutenda mapenzi ya Mungu,
doing the will of God.
na ngoja shida.
You're waiting for problems.
Bwana harusi anakuja, ndio wanatafuta mafuta yako wapi.
When the groom is coming, now you are seeking for the oil where it is.
Lakini wengine hata usingizi umewajia, lakini wana mafuta yao pale pale.
But some, when the sleep comes, but they have their oil next to them.
Waliposikia makelele, wakaamuka wakajaza mafuta yao, taa zao mafuta,
When they had the ululations, they woke up and filled their oils, their lamps with fuel, paraffin.
wakamulikia bwana harusi aone njia aje mijini mwao.
And they had to bring the light for the groom to see the way forward and come to their cities.
Haleluya!
Hallelujah.